Kisugu, unaona kinachoendelea kwa upande wako. Wapo ambao wako upande wa Feisal, lakini wapo ambao sana sana mashabiki wa Yanga wanaamini kabisa kama Feisal kakosea. Wewe unaweza ukazungumza kitu kikafundisha klabu nyingi, lakini pia kikafundisha wachezaji wengi, hasa hasa pale ambapo wanapewa mikataba. Kuna kipi cha kuzungumzia kuhusiana na sakata hilo zima ambalo limekuwa lina make headline sana wiki hii?
Kwanza nimshukuru Mungu kutokea hili sakata, kwa sababu hili sakata linakwenda kutoa funzo kwa wachezaji wetu wazawa kujijua thamani yao ikoje. Feisal Salum kwa namna ambavyo nilivyopitia kwenye mitandao inaonekana kwamba amesaini Yanga mwaka 2020, maana yake miaka miwili au mitatu iliyopita. Amesaini kandarasi ya miaka 4 kwa milioni 100. Maana yake ukigawa mara 4 unapata kila mwaka milioni 25. Unapozungumzia Feisal Salum sasa hivi lazima uzungumzie ni quality player katika wachezaji wa ndani. Huwezi ukamwambia kwa mwaka unamlipa milioni 25. Kwa hiyo kwanza ili somo liende kwa wachezaji wazawa, wajitambue, wajijue thamani yao, wasituangalie sisi mashabiki, kwa sababu maisha ya mashabiki ni kushangilia tu, lakini mwisho wa siku tukikutana Mbagala pekupeku, tunapanda daladala, unakwenda kwa DC unasema yule alikuwa mchezaji wa Simba, yule alikuwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hili somo la kwanza liende kwa wachezaji wetu wazawa, wajitambue thamani yao, na wanapokwenda kuingia contract na hizi timu wawe makini. Pia ninachoweza kusema, nasikia Yanga wamekuwa wanajibia sana hili swala katika vyombo vya habari. Unajua cha kuchekesha, kama mchezaji ambaye hakufuata taratibu, una mkataba naye, una sababu gani unakesha katika vyombo vya habari? Una sababu gani unakesha kwenye mitandao? Kimsingi unatakiwa wewe utulie, umwangalie nani anamtangaza, kanuni na sheria zichukue mkondo wake. Ninachoamini mimi, kuna sehemu Yanga wameteleza. Wakae makini, wajiulize kwa nini siku zote kitengo cha wanasheria cha Yanga kinakuja kuleta matatizo. Kumbukumbu kesi Yanga walilipa hela. Ukitoka kwa kesi unakuja kwa Mrisho Alfa Ngasa, Yanga walilipa hela. Walivyotoka kwa Ngasa, Yanga wakaja kwa huyu ndugu yangu tu hapa juzi hapa, Bernard Morrison, Yanga wakaingizwa mkenge. Katika kitengo cha sheria Yanga wanatakiwa wakae wajiulize kuna nini. Kana kwamba kama Feisal kuna kanuni amezikosea, basi wakae kimya washtaki, kwa sababu mpira sio mchezo wa kiuni, una taratibu zake, una sheria zake. Wao wanachotakiwa wafuate sheria. Lakini leo utamsikia huyu anasema, huyu kesho anasema. Lakini kimsingi nichukue nafasi hii sana niombe wachezaji wazao kwa mara nyingine wajaribu kujitambua, wajijue thamani yao na wajue mpira kazi.
Mpira kazi. Kwa hiyo hili ni funzo ambalo wachezaji wengine walikuwa walitambue. Kwa upande wako unasimama na Feisal Salum?
Ya, mimi lazima nisimame na Feisal Salum kwa hiki ambacho nilichokiona. Lazima ni
Lakini inaelezwa kule Azam ni geresha tu. Feisal Salum anatengenezwa barabara ya kuingia mnyama.
No doubt. No doubt. No doubt. No doubt. No doubt. No doubt.
Bwana Kisugu, shukrani sana, lakini wape neno moja mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanavyojitolea juu ya timu yetu. Kila kona wapo, kila mtaa wapo. Na leo tunakuja kuufunga mwaka, maana yake bado siku mbili na tupo katika uwanja huu. Kimsingi tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuendelee kuwapa support viongozi wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufikia malengo ambayo wana Simba tunayotaka kuyaona. Na imani Simba tuna viongozi makini, na imani Simba tuna kikosi kilichokuwa bora, na inshallah tukishirikiana, tukiendelea kuwapa support, tutafika katika malengo ambayo wana Simba tunayoyahitaji.
Bwana ni Kisugu huyo, shukrani sana bro.
Ni kweli kwamba Simba tumejipanga sawa, kwa sababu muda mrefu kwamba timu ilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi nafikiri timu imerudi, wana Simba tunatahamu kuiona na pia tunakuja kufunga mwaka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Prison vyovyote itakavyokuwa, leo Prison lazima akae, kwa sababu tuko sawa sawa, tuko vizuri. Nafikiri line up imeshatoka, Saido yuko ndani, vijana wako vizuri. Kimsingi kwamba tumekuja katika Benjamin Mkapa kuweza kupata burudani, kuona boli inatembea, lakini yote kwa yote mwisho wa siku tuondoke na point 3.
Kidogo tumzungumzie huyu Saido ambaye mechi yake ya kwanza katika kikosi cha Simba. Saido huyu kipi ambacho anaenda kukiongeza katika timu ya Simba Sports?
Kwanza Saido ni mchezaji mkubwa. Pili, ana profile kubwa katika ligi yetu ya NBC kuliko mchezaji mwingine yote. Mimi nafikiri kila timu ilitamani kuwa naye Saido. Na ndio maana sisi Simba kumpata kwetu imekuwa faraja kubwa sana. Saido alianza kucheza Dar es Salaam Young Africans, alicheza kwa mafanikio makubwa. Siwezi kuzungumza kwa namna ambavyo alivyoondoka. Akaja kuchezea Singida, mimi na nani Geita. Nafikiri unaona Geita mpaka leo inaendelea kuyumba na sasa hivi ishapigwa goli 2. Kwa hiyo unapozungumzia Saido ni mchezaji ambaye mkubwa, ni mchezaji ambaye ana talent kubwa. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho anakuja kukiongeza kwenye timu yetu. Na ndio maana kwamba technical bench pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba wamekaa chini, wametafakari, na ndio Maana wakaamua kwamba kumsaini, kwamba kwa sababu ni watu makini wanaitakia Simba kwamba kufanya vizuri, na ndio maana leo Saido yuko kwenye kikosi cha Simba na imani naye kubwa, na naamini kwamba kuna kitu ambacho atakuja kukiongoza katika Simba Sports.
Kuna kitu atakuja kukiongeza ndani ya Simba Sports Club. Majina mengine ambayo yalikuwa yanatajwa kama sasa hivi tumeona yamezima hii.
Hilo ni kwangu siwezi kulizungumzia sana. Siwezi kuzungumzia kwa sababu dirisha la usajili toka lifunguliwe nafikiri takriban kati ya siku 9 mpaka 10 zimeshafika. Tuachie wahusika, nafikiri jambo litakavyokuwa vizuri kila mmoja atapewa taarifa. Lakini kila mwana Simba sasa hivi anatakiwa ajue kwamba usajili wetu wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza. Haya mambo mengine ya wanahabari kuzungumza, kutoa katika vyombo vya habari, mimi nafikiri nipende kuzungumzia kidogo sana hilo jambo. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wanajaribu kutengeneza fluke kati ya mashabiki pamoja na viongozi wao. Sasa hivi mashabiki wamekuwa wanauliza wao, mashabiki wanasema wao, waandishi wa habari wanazungumza wao, wanasajili wao, lakini nichukue fursa hii niwaombe sana wana Simba. Tuwe makini sana, tuna vyombo vyetu vya kupa taarifa na waandishi wa habari ambao wako makini, tujaribu kufuatilia ili tusichukue vitu ambavyo vinavyotoka katika mitandao havina misingi yoyote ili kwenda kupeleka taharuki kati ya mashabiki pamoja na uongozi wetu. Kwa sababu hivi vitu vipo, akikataza tetesi, lakini kuna watu wanakwenda kuzungumzia moja kwa moja kana kwamba walivyozungumzia ni vitu ambavyo viko sawa sawa. Kwa hiyo ninachoweza kuambia kwamba Saido ndio mchezaji ambaye alitangazwa na klabu. Tuangalie watu wengine kwamba atakapokuja kuwatangaza tutawapokea ili kuungana nao kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri. Lakini mlisikika kwa kusema kwamba Miquissone inaweza mashabiki wengi wa Simba, baadhi ya watu wa ndani walikuwa wanadhania Miquissone anaweza akajumuika katika kikosi cha Simba katika michuano ya kimataifa. Hii mpaka sasa hivi watu hawaoni kama kuna mwanga huo.
Hilo ndio jambo gumu sana kulizungumza. Na ndio maana nikasema baadhi ya waandishi wa habari wanaleta taharuki. Ninachofahamu mimi kama Kisugu, Luis Miquissone ni mchezaji wa Misri wa Al Ahly. Na hivi sasa nafikiri yuko Saudi Arabia kule kwa mkopo. Kwa hiyo swala la kuja Simba, mi kwangu hilo siwezi kuliamini na wala siwezi kusema kwamba ni habari za kweli. Naweza nikathibitisha kwa sababu mimi mzee wa ndani najua Luis Miquissone hataonekana nchi hii mwaka huu wala miaka miwili ijayo.
Mtani wako naye anahusishwa na mchezaji huyo huyo.
Unajua siku zote Waswahili wanasema mwimbo mzuri ulelewa mwana na mwimbo mbaya hatakiwi kuimbiwa mwana. Hatuwezi kuishi kwa sababu wao wanasema wataendelea kusema. Ndani ya wiki hii waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, mshazungumza wanawasajili wachezaji zaidi ya 10. Lakini nataka kukuambia Yanga hawana uwezo wa kumsajili huyo ambaye Luis Miquissone, hawana uwezo wa kumsajili yoyote zaidi ya kumrudisha Kambole na Yacouba Songne. Na haya maneno niliyokuambia yaweke kama ushahidi. Unajua, ngoja nikwambie, waandishi, kuna vitu vingine na nyinyi tumieni hii fursa mupeleke somo kwa watu wengine. Leo wanazungumzia wachezaji walio wa Azam. Target ya Yanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio? Leo wanaendaje kwenda kwa sajili ambao wachezaji kwenye international game hawawezi kwenda kucheza? Maana yake kwamba kule hawataki kwenda kufanya vizuri. Sasa hii tumieni fursa kidogo, mtoe somo. Sasa hivi Simba na Yanga usajili wanaoangalia ni wachezaji ambao wanaweza kwenda kusaidia kwenye international, sio local league. Haiwezekani leo mnaniambia eti wanakwenda kumsajili Luis Miquissone, wanakwenda kumsajili yule mchezaji wa Azam. No, sio kweli. Waandishi wa habari, semeni ukweli.